Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zilula San ameshaitoa kwetu. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona, tema inahusu je, Kaini alikuwa mwana wa Adamu au wa Shetani? Hiyo ndio tema ambayo tutaenda kuizungumzia kwa siku ya leo kwa kina tena zaidi sana. Tunajua kwamba kuhusiana na suala la Kaini kuna mafundisho mengi sana ambayo watu walio wengi wanayatoa katika hali hii inayoonekana. Baadhi wanasema kwamba Kaini alikuwa mwana wa Adamu na wengine wanasema kwamba hapana, hakuwa mwana wa Adamu wala wa Adamu na Eva, bali alikuwa ni mtoto wa Shetani, kwa sababu harakati nyingi sana katika hali hii inaonekana huwa wanaongelea hii historia tofauti kabisa na gisi ilivyokuwa, kwamba Kaini ni mwana wa Shetani kutokana na kile ambacho kilitendeka, yaani anguko, yaani kosa la yule mwanamke ambaye wataita Eva, kwamba hilo kosa ambalo alilolitenda walio wengi ni kwamba kwa mujibu wao kwamba ilikuwa ni ngono, kitendo cha kufanya ngono na nyoka aiza shetani, kwamba ndio lile tunda ambalo wanasema kwamba tunda lililokatazwa. Kwa mujibu wao wanatafsiri kwamba yaani ilikuwa ni tendo aiza ngono aiza tendo, hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimekatazwa, na kwamba shetani akaja akawaonyesha namna gani ilivyo vema kufanya hivyo, akawaonyesha ile raha ambayo wanaweza wakaipata wanapofanya hilo tendo. Kwa hiyo kwa mujibu wao ni kama vile shetani kwa upande mwingine ndiye aliyekuja kuwafunulia namna gani wanatakiwa kufanya. Utafikiri labda alikuwa bado hawajapata hata ruhusa. Yaani ni mambo ambayo wanaongea kwamba wakati sasa ambapo Eva alipokula, ina maana kwamba alifanya ngono za tendo la ngono na nyoka, wengine watasema kwamba shetani, na mtoto aliyezaliwa sasa ndiye atakayeitwa Kaini, kulingana na hilo jambo ambalo lilitendeka pale, kwamba hiyo ndio sababu ya huyu mtoto kuzaliwa, sio kwa mapenzi ya Mungu, kwamba ni mapenzi ya huyo shetani na huyo mwanamke ambaye wataita Eva. Lakini kitu wasichokielewa ni kwamba unapoingia hata kwanza kwa wale wanaoitwa wanasayansi, mkiingia kiundani zaidi sana, mtakuja kuona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Ikiwa nyoka yeye ni nyoka, yaani tuseme aina hizo za haziwezi, hazina DNA moja, yani mbegu hazipatani, kwamba labda mnyama anaweza akazaa na binadamu aweza na mtu, hilo halipo, haliwezekani. Maana hata wale wanaotembea na wanyama ambao wamepoteza akili wanaweza wakafanya hivyo, lakini hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea kwa sababu mbegu haziambatani. Kwa hiyo watu kwa watu waweza wanadamu, lakini wanyama ni wanyama. Na ikiwa watakubali kwamba kwelikweli Kaini alikuwa mtoto wa Shetani kwa sababu nyoka alikuja kutembea na Hawa aiza Eva, wakubali pia kwamba huyo Kaini alikuwa nusu nyoka na nusu mwanadamu, kwa sababu ili kwamba mtoto apate kuzaliwa lazima atachukua nusu ya baba na nusu ya mama, na ikiwa baba ni nyoka na mama ndio Eva, basi wakubali kwamba huyo Kaini pia alikuwa mseto, yani alikuwa nusu nyoka nusu mwanadamu. Kwa hiyo haya ni mafundisho walio wengi wanaongea, lakini hawana msingi wowote. Na pia ikiwa watasimamia hapo kusema kwamba ni kitendo hicho cha kula tunda kwamba walifanya hivyo, yani shetani aiza nyoka alifanya hivyo na mwanamke, wakubali pia kwamba Adamu pia labda alifanya na huyo nani huyo nyoka aiza shetani, kwa sababu hata Adamu naye pia alikula hilo tunda. Lakini sasa hapa hawawezi wakafanya hivyo, wakasema kwa no, hapana, Adamu yeye alionyeshwa tu, yani Eva alionyeshwa tu akaambiwa kwamba ufanye sasa hivyo na mme wako. Kwa hiyo hizo ni historia ambazo hazina kwelikweli mantiki ndani yake, na walio wengi wanatetea hizi imani, wanatetea kwelikweli hizi imani, hata hao wanaojiita kwamba ni Waabrahanam wao wanajitetea, wanasimama katika mafundisho hayo ambayo hayana maana yoyote, kwamba huyu wanayeita Kaini kwamba ni mtoto wa Shetani. Na mimi wakati nilipokuwa katika ujinga, nilipokuwa katika hizo dini, kweli nilikuwa nikienda kanisani mambo mengine, lakini hii historia nilikuwa tayari nimeshaisikia, ila nilikuwa bado sijakubali kwa sababu nilikuwa sina uhakika za udhibitisho wowote. Lakini tuliambiwa, kuna watu ambao walikuwa wanatuambia kwamba mnaona hii hadithi ambayo imeandikwa hapa kuhusiana na Adamu na Eva, Kwamba Eva alikula tunda ilikuwa ni ngono hiyo, walifanya hivyo na shetani, ndio maana mtoto akazaliwa. Hilo imani lipo, na sio tu kwamba nawaambia hapa kuhusiana na hao wanaojiita wa Branham, hata katika dhehebu zingine, hata wale wanaojiita wa Kristo, kuna baadhi ambao wanaamini hili. Hii nawaambia, kuna wengine ambao wanaamini hili, na wakati mafundisho yao aza vitabu vyao viko wazi kabisa, vinaelezea kile ambacho kilichotendeka, lakini sisi hatujaingia katika hilo. Sasa kitu ambacho walio wengi wanapenda kusema ni kwamba Kaini ni mtoto wa Shetani, kwa sababu kuna andiko moja katika Biblia za kisasa ambalo hilo andiko wanalitumia zaidi sana, na hilo ndilo linalowafanya waamini kwamba hii kweli kweli kile kilichotendeka katika bustani ya Edeni haikuwa kitu kingine, ilikuwa ni nini? Ilikuwa kabisa yani kujamiana kati ya nyoka huyo na huyo mwanamke Eva. Hilo andiko linapatikana katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 12 ambao wanasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, maana mwovu ndiye Shetani. Aidha, kuna tafsiri zingine ambazo zinasema aliyekuwa yule wa Ibilisi. Kwa hiyo kuna tafsiri ambazo zinasema hivyo. Kwa hiyo wanapoongelea kuhusiana na nani mwovu hapa, yani wanasema Kaini alikuwa wa mwovu, alikuwa wa Shetani. Sasa baadhi wanaweza wakaishia hapo bila kuendelea mbele ili kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa nini alikuwa mwovu? Alafu maandiko yanaendelea kusema kwamba akamuua ndugu yake. Huyu ndugu yake nyote mnajua kwamba ni Abeli. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Kwa hiyo andiko hili ndugu zangu ndilo wanachukua ili kutetea ukosefu wao wa maadili, ukosefu wao wa kiroho, ili kuonyesha kweli kweli hawa wajamaa wanaotetea hili kwamba hawajui mambo ya kiroho yako namna gani. Kwa hiyo tutaenda kuambia ni nini maana ya kitabu hiki cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 12 inapenda kumaanisha kitu gani, kwa sababu ina maana yake, ina maana yake. Wanaposema kwamba Kaini ni wa yule mwovu, si kwamba ni mtoto ambaye yani wa damu tuseme kama jinsi wanavyosema wa shetani. Hapana, sio mtoto wa damu kwamba wa shetani, kwamba shetani ndiye aliyemzaa na mwanamke ambaye wataita Eva. Hapana. Kwa hiyo ili kuelewa vizuri, kabla mjafika kwenye mstari huu wa 12 ambao tumesoma hapa, basi rudieni kwenye mstari wa 8 ili mpate kuelewa kile ambacho kimeandikwa hapa katika mstari wa 12. Kwa hiyo Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yaani atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kumradhi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Mnaweza mkaendelea huko. Kwa hiyo katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 12 wanaposema kwamba Kaini ni wa yule mwovu, yani waliongea hivi kulingana na dhambi aliyoitenda yeye Kaini. Na dhambi aliyoitenda Kaini ilimfanya awe mwana wa Ibilisi. Yaani hata nyinyi, wewe ambaye unayenisikia na unayenitazama, maandiko yanaposema kwamba katika kitabu hiki cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, yaani hata wewe mwenyewe ikiwa unatenda dhambi ujue kwamba wewe pia ni mtoto wa Ibilisi, yaani wewe ni mtoto wa Shetani. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Lakini haijamaanisha kwamba Shetani alikuja kutembea na mama yako ili kwamba wewe upate kuzaliwa. No, haijamaanisha hivyo. Lakini matendo ambayo wewe unayatenda ndiyo yanayokufanya wewe kuwa mtoto wa Shetani. Lakini hakuna uhusiano wowote ule kati ya mzazi wako ambaye ni mama yako na Shetani mwenyewe. Sasa hiki ndio kitu ambacho wao walichukua katika kitabu hicho cha Yohana wa kwanza ili kuja kusema kwamba yani ina maana kwamba kwelikweli huyu Shetani alikuja kutembea na Eva, halafu Kaini akazaliwa, ndio maana akawa mtoto wa Ibilisi. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka, lakini watu walio wengi wanasoma lakini hawaelewi lolote ambalo lile linaloendelea. Sasa kwa hiyo kuna hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, maprofeti, mabishop, wakitaka kuongelea historia ya Kaini, mtakuja kuona kwamba ni upuuzi ambao wanauleta. Baadhi yao wanasema kwamba uzao wa Kaini uliangamia kabisa katika kipindi cha gharika.
kwamba hakuna uzao wa Kaini ambao ulipatikana tena baada ya gharika. Maana yake baada ya gharika hakuna uzao wa Kaini uliobaki. Ndivyo wanavyosema hao wanaojiita wachungaji. Lakini itawapa andiko linaloonyesha kwamba Kaini kwanza ni mtoto wa Adamu na Eva, sio kwamba ni mtoto wa Shetani. Hapana, hilo andiko tutalitoa ndani ya Biblia za kisasa. Lakini pia tutaenda kuonyesha kwamba jina hilo la Kaini hata baada ya gharika lilijulikana. Yaani kuna watoto, kuna watu wengine ambao waliendelea kupewa hayo majina ya huyu ambaye ni Kaini. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 15 mstari wa 57 ambayo inaanza kusema Kaini, Gibea na Timna, jumla ya miji waliopewa ni 10 na 10 pamoja na vijiji vyake. Mnaona? Kwa hiyo jina la Kaini lilivuka vizazi kwa vizazi ili kuonyesha kwamba wazao wake walibaki, walikuwepo tu. Sijui kama mnaelewa hii. Na pia tutaenda kuonyesheni tena ndani ya hizo Biblia za kisasa kwamba Kaini alikuwa mwana wa Adamu na tena hakufariki. Mnaweza mkafikiri kwamba tutasema kwamba hakufariki kwa sababu haikuandikwa kwamba Kaini alifariki. Tutaenda kuonyesha andiko ambalo linaonyesha kwamba yani Kaini hasingelifariki na hawezi kufariki. Hivi sijui kama unaelewa vizuri. Kweli ndani ya Biblia za kisasa haikuandikwa kwamba Kaini alifariki, lakini tutawaambia kwa nini hawakuandika kwamba hakufariki, na pia tutaonyesha andiko linaloonyesha kwamba hawezi kufariki. Hivi sijui kama mnaelewa vizuri. Tutaenda kuonyesha hilo andiko ndani ya Biblia za kisasa. Ndio nasema tuko katika Biblia za kisasa, hapo ndipo tutaenda kuonyesha. Ndio maana kwanza, kabla ya kuongelea Kaini, lazima tumgusie pia mhusika anayeitwa kwa jina la Nuhu. Lazima tuongelee Nuhu. Mtaenda kujua kwa nini tunagusia Nuhu kabla ya kuongelea Kaini, kwa sababu unapoenda katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 4 inasema, nyakati hizo na hata baadaye kulikuwa na majito duniani ambao walikuwa wazawa watoto wa kiume wa Mungu na wasichana wa watu. Hao ndio watu waliokuwa mashujaa na wenye sifa enzi hizo, nao waliitwa Wanefili. Nao waliitwa Wanefili. Kwa hiyo wanawaambia kwamba hapa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 4 kwamba kulikuwepo na majito. Hao majito walitokea kabla ya gharika, walikuwepo. Hao majito wanaitwa tena katika usemi mwingine, yani Wanefili. Hapa tayari tunaona kwamba walikuwepo kabla ya gharika kutokea. Na mnaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 23 inasema kwamba Mungu akaangamiza kila kiumbe kilichokuwa hai duniani, binadamu, wanyama, viumbe watambaavyo na ndege wa angani, vyote viliangamizwa duniani. Noa, aiza Nuhu tu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Kwa hiyo hapa wanawaambia kwamba Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, kwamba aliangamiza viumbe vyote vilivyo katika dunia, vinavyotambaa, vinavyoruka angani, yaani viumbe vyote isipokuwa tu Nuhu na wale ambao waliokuwa ndani ya safina. Lakini tunajua na baadhi ya wanyama ambao katika tafsiri zingine baadhi ya wanyama najisi na wengine ambao ni safi, baadhi ambao waliokolewa pia katika hiyo safina ya Nuhu. Lakini viumbe vingine vyote duniani vyote viliangamizwa katika kipindi hicho cha gharika. Nafikiri hapa mko sambamba na mimi na hatujakataa, kwa sababu hivyo ndivyo hata Biblia inavyosema. Sasa wanasema kwamba Noa tu, aiza Noa, aiza Nuhu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Je, wale waliokuwa ndani yake, aiza ndani ya safina pamoja naye Nuhu, je, walikuwa ni majitu? Je, walikuwa ni wanefili? Je, walikuwa wanadamu? Walikuwa aina gani ya viumbe ambao alikuwa nao katika hiyo safina?
Ndio maana katika kitabu cha Petro wa pili sura yake ya tano mstari sura yake ya pili mstari wa 5 inasema Mungu hakuihurumia dunia ya hapo kale, bali alileta gharika kuu juu ya nchi ile ya watu wasiomcha Mungu. Lakini Noa, Nuhu, ambaye alihubiri uadilifu, Mungu alimwokoa pamoja na watu wengine saba. Kwa hiyo hao watu saba pamoja na Nuhu ndio watu, jumla ya watu nane kwa mujibu wa Biblia za kisasa ndio waliookolewa katika kipindi hicho cha gharika. Kwa hiyo viumbe vingine vyote vilifariki, kila aina ya wanadamu, aidha watu wengine ambao si hao wanane, wote walifariki. Na wanapoongelea hao watu wengine saba, yaani ni yeye kwanza unaweka pembeni Nuhu, halafu kuna mke wake, halafu kuna vijana wake watatu na wakwe zake, yani wake za watoto wake watatu. Yaani jumla kwa mujibu wao ni watu wanane tu waliokolewa katika gharika hiyo. Yaani dunia yote mzima walikuwa tu ni hao tu ndio walikuwa wakamilifu, wengine wote walikuwa wapagani, wengine wote walikuwa wanatenda dhambi. Yaani hata kaka zake akina Nuhu, dada zake akina Nuhu, wote walikuwa ni watenda dhambi tu kwa mujibu wa Biblia hizo. Kwa hiyo kukawa tu watu wanane ndio waliookolewa, na kupitia hao wanane, na sio tena wanane, kupitia wasita, kwa sababu watoto wao watadhaa, ndipo tena dunia ikaanza tena kufanya nini? Kujaa. Mnaona hivi, mnaelewa vizuri? Mnaona hicho kitu? Kwa hiyo aina zingine zote za viumbe iliangamizwa. Lakini tukienda katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 13 mstari wa 33 inasema, kwa sababu ni kipindi ambacho Yoshua alikuwa na wana wa Israeli. Sasa akawatuma ili waende kupeleleza nchi, waende kupeleleza mji. Sasa taarifa waliotoa na kile walichokiona ndicho tunaenda kukisoma. Wanasema tuliona majito huko, unaona, wazawa wa Anaki, sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Sasa hapa mara ya kwanza ambapo tuliona kwamba wanaongelea kuhusiana na majitu ni katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 4, na katika Mwanzo sura yake ya 7 mstari wa 23, kila kiumbe kiliangamizwa, kila kiumbe kiliangamia. Maana yake hata majitu pia yaliangamia, kwa sababu majitu hayakuwa kati ya watu wanane waliookolewa. Hapana, yaani majitu waliangamia wakati wa gharika, kukabaki Nuhu, mke wake, wanaye watatu na wake zao watatu. Sasa inakuwaje ikiwa katika Hesabu sura yake ya 13 mstari wa 33 wanakuja tena kuongelea majitu ambao walitakiwa kuangamia katika kipindi cha gharika? Sasa wametokea wapi tena? Huu uzao umetoka wapi wa majitu? Kwa sababu majitu walionekana kabla ya gharika, na baada gharika ikaja, Mwenyezi Mungu akaangamiza viumbe vyote, kukabaki watu nane na wale wanyama walioingia ndani ya safina. Sasa hao majitu walitoka wapi? Hapo ndipo mnaona kwamba kuna jambo fulani ambalo wanataka kuwaficha, na tutaenda kuonyesha kile walichotaka kuwaficha, ndugu zangu, na ndio maana tuko hapa sasa. Tugusie sasa Kaini ili kuonyesha kwamba kulingana na Biblia za kisasa Kaini hakufariki kweli. Haikuandikwa kwamba alifariki, lakini kuna andiko ambalo litaenda kuonyesha kwamba asingelifariki. Kwa hiyo ndio maana hata hawawezi wakaandika kwamba amefariki. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15 ambaye inasema, lakini Mwenyezi Mungu akamjibu. Hapa ndipo ni wakati ambapo huyu Kaini ameshafanya mauaji, ameua mdogo yake, aza mdogo wake ambaye ni Abeli, amefanya mambo ya ajabu, yani alimuua. Sasa hapa anapewa adhabu, anafukuzwa, anaondolewa katika sehemu ambapo alikuwa pamoja na wazazi wake. Kwa hiyo ataenda sehemu. Ila kuna jambo ambalo Kaini alimwambia Mwenyezi Mungu.
Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, okay, kulingana na kile ambacho umeongea basi nitakufanyia hiki. Ndio maana tunasoma katika Mwanzo 4:15 kwamba lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, sivyo, atakaye kuua, kwa sababu alisema kwamba watu wakimuona aweza mwingine anaweza akauawa, lakini Mungu akasema hapana, atakaye kuua wewe Kaini atalipizwa mara 7. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho alisema. Ndipo sasa ili kuhakikisha kwamba hey, Kaini hawezi kuuawa, hacha nifanye kitu. Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama ya tahadhari, ili yeyote atakayemwona asimuue. Ili yeyote atakayemwona asimuue. Wanaposema yeyote, yaani uongee kuhusiana na watu, wanadamu, wanyama, malaika walio mbinguni wanavyosema, wanayotumikia Mungu, malaika walioanguka, shetani, mlima bobe, hawa wote hawawezi kumuua kwa sababu ni alama ambayo Mungu mwenyewe amemweka nani? Kaini, ili yeyote atakayemwona asipate kumuua. Hivi mnaelewa sasa maana yake? Alama ambayo Mungu alimtia Kaini, hakuna yeyote angelimuua, hata wanyama wasingelimuua. Sasa tukienda katika kitabu cha Ezekieli sura ya 9 mstari wa 6 kinasema, waueni wazee papo hapo, wavulana kwa wasichana, watoto na wanawake, lakini kila mmoja mwenye alama, kila mmoja mwenye alama msimguse. Nasikia? Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Mungu alichokifanya kwa Kaini. Yaani Kaini aliwekwa alama ili kwamba yeyote ambaye atakayemuona, yaani asiweke mkono wake, asimuue. Na hii Ezekieli sura ya 9 mstari wa 6 wanaongelea ni malaika hao waliopewa jukumu, waliopewa amri ya kuja kuangamiza wale walio katika dunia hii, lakini wakaambiwa kwamba yeyote ambaye mtaona aliye na alama ambayo mimi nimemweka, huyo msimuue, kwa sababu huyu ana alama yangu. Mnaelewa sasa? Ndio maana hapa akawaambia waueni wazee papo hapo, wavulana kwa wasichana, watoto na wanawake, lakini kila mmoja mwenye alama msimguse. Anzeni katika maskani yangu. Basi wakaanza na wazee waliokuwa mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mnaona eh? Kwa hiyo wote waliokuwa na alama, malaika hawakuwa na ruhusa ya kuua watu hao, na ni alama hiyo ambayo Kaini aliwekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna yeyote angeliweza kumuua nani? Angeliweza kumuua Kaini. Na ndio maana haikuandikwa ndani ya Biblia za kisasa kwamba Kaini alifariki. Haikuandikwa. Haikuandikwa kwamba Kaini alifariki. Kwa hiyo gharika isingelimuua Kaini. Hivi mnaelewa vizuri? Kwa sababu gharika ililetwa, yani ni Mungu ndiye aliyefanya hivi. Ni Mungu aliyeleta adhabu. Na ikiwa umewekwa alama ya Mungu, hata kama ni gharika haiwezi kukuangamiza. Hivi mnaelewa vizuri? Kwa sababu tayari umeshawekwa alama ya Mwenyezi Mungu ambayo hautakiwi, haitakiwi wewe kuuawa. Ikiwa ni Mungu mwenyewe ndio amekuweka alama, labda yeye mwenyewe tena aondoe hiyo alama ili kwamba sasa baadaye akuangamize. Lakini haikuandikwa kwamba alitoa hiyo alama, haikuandikwa. Kwa hiyo ikiwa gharika ilikuja na wale ambao waliofariki wakafariki, na ikiwa Kaini alikuwepo hata kipindi cha gharika, yaani gharika haiwezi ikamuua, kwa sababu malaika hawawezi wakamuua mtu aliye na alama ya Mungu, aliyewekwa alama ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo inavyopenda kumaanisha. Na tunapoenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa 4 inasema, wakaamrishwa wasiharibu nyasi za nchi wala majani wala miti yoyote, bali wawaharibu wale tu ambao hawakupigwa muhuri wa Mungu katika paji la uso wao. Kwa hiyo huu muhuri huu, hiyo alama ambayo Kaini alipewa, ndio hicho hicho ambacho kinatendeka kwa wale ambao wana alama ya huyu wanaosema Mwenyezi Mungu, hawa watakiwi kuuawa. Hivi sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo uongo ambao wamewaambia kwamba katika kipindi cha Nuhu, kipindi cha gharika, Kwamba ni Nuhu tu na familia yake waliopona na baadhi ya wanyama ambao ni najisi, wengine ambao safi, huo ni uongo mtupu. Maana waandishi wa Biblia walidanganya, waandishi wa Biblia walidanganya. Maana tumeona kuna majitu ambao wameonekana tena baada ya gharika. Unaona hicho kitu, majitu pia yameonekana ambao walitakiwa kuuawa, kufariki, yani kutokuonekana tena, lakini pia walionekana. Walitoka wapi? Petro mwenyewe alidanganya kwamba ni watu wanani waliopona katika gharika. Na ikiwa majitu walifariki, namna gani tena uzao wao upate kuonekana tena baada ya gharika? Hizi ndio swali ambazo watu wanatakiwa kujiuliza. Twende sasa katika andiko linaloonyesha kwamba hao wanaojiita kwamba ni Wabranham wako katika mkanganyiko, ndugu zangu. Maana kuna andiko linalosema kwamba Kaini ni mtoto wa Adamu, lipo wazi tena, sijui wanasoma Biblia ya wapi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza inasema Adamu akalala na Hawa mkewe. Haikusema kwamba ni shetani aza nyoka aliyelala na Hawa. Wanasema Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Hawa akasema nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapana msaada wa nyoka au kwamba alipata mtoto kwa msaada wa shetani. Hapana, haikuandikwa hivyo. Ikiwa watu wanasema kwamba Kaini ni mtoto wa shetani, hivi kwa nini unaposoma hapa kwamba Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, Hawa akasema nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini wasiseme kwamba huyo Mwenyezi Mungu alilala na Hawa? Kwa nini hawasemi? Kwa nini hawasemi kwamba huyo Mwenyezi Mungu alilala na Hawa na huyo mtoto akazaliwa? Kwa nini waenda kuvamia kwamba ni wa shetani? Lakini anasema kwamba alipata mimba kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wao wataenda kuvamia vitu vingine tu. Unaona, kile ambacho wao wanapenda kuleta ndio wanaongea, mengine wanaacha kama gisi yalivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote ni upuuzi mtupu, ni yani mikanganyiko ambayo imo tu. Wanakuja kuleta mafundisho ambayo ni ya kishetani yenyewe ndio wanaleta ili watu wawe na imani ambazo hazipo hata vizuri. Kwa hiyo tunatoka katika hizo takataka, tuangalie sasa Kalata Ndimsi, kitabu cha maajabu ambacho sitaongea mengi. Ni humu ndimo tutaingia ili kwenda kuwafunulia kile ambacho kilitendeka na ili kuonyesha kwamba kweli kweli huyo Kaini ambaye wanaita Kaini ni nani hasa na alizaliwa na nani. Tunaanza kwenye kipengele cha kwanza, ni kuhusiana na maono kuhusu uwepo wa Pongise. Pongise ndiye watakayeita kwamba ni Kaini, ndio jina lake halisi, kwa sababu wote walikuwa ni weusi. Maana mambo ya kiroho ni swala la rangi, hakuna ubaguzi ndani yake, lakini uhalisia wa kila kitu. Roho zote za giza kula vitu ambao wataita malaika nani na kila aina zote za roho, wote ni weusi, lakini wa kiroho. Hilo mulielewe vizuri. Ila hawa wajanja wazungu walikuja wakaanza kuchora, wakatengeneza filamu katika lengo la kuwaweka watu weusi katika akili zao kwamba kila kitu ambacho wanaambiwa kwamba ni wazungu, malaika wote wazungu, yani manabii wote ni wazungu, mitume wote ni wazungu, Adamu na Eva wote ni wazungu. Halafu dunia watawaambia kwamba imeanza katika bara letu la Afrika, watawaambia kwamba dunia maisha yameanzia Afrika. Sasa kama dunia imeanzia Afrika, sasa Afrika ni akina nani? Ni ya watu weusi. Sasa itakuwa namna gani tena wazungu ndio wao wa kwanza katika dunia na weusi ndio maisha yameanza? Na ili kwamba wahakikishe kwamba ikiwa wanapotaka sasa kudharau mtu mweusi watakubali kwamba yes, mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi, lakini alikuwa ni makako, alikuwa ni nyani. Hicho tu. Na weusi nao pia tunafunzwa hata shuleni hivi kwamba mtu wa kwanza alikuwa nyani. Hivyo tu, kwa sababu hawataki kukubali kwamba mtu mweusi ndiye mrithi wa dunia, kwamba mtu mweusi ndiye mrithi wa ulimwengu. Hilo linawahuma sana, na hata kama linaweza ikawahuma, na litawahuma kweli kweli, maana muumba hafanyi kitu kwa sababu ya kufanya. Hapana. Namna gani ikiwa wewe ndio taifa la muumba, huyu Mungu wako ambaye unasema ni muumba wako anaumba tena jua, Jua linakuchoma kwenye ngozi yako wewe, ambaye ni ngozi ambayo inatakiwa iwe ya Mungu, ambayo Mungu ameipendekeza. Unachomwa na jua, na wengine wanapata kansa, wengine wanafariki kwa wimbi la joto. Lakini yule ambaye anasemekana kwamba yeye ndio wa bure, jua linapiga linamlisha tena, anapata energy, anapata vitamin na aliwezi likamwangamiza kiwezi. Hamuoni kwamba mtu mweusi ndiye anayetakiwa kuwa hapa duniani? Hili jambo tunaweza tukaongea, wengine wanaweza wakaguswa vibaya kwamba nyinyi ni wabaguzi. No, sio swala la ubaguzi. Unaposema kwamba ni ubaguzi, ni wewe mwenyewe ndio mbaguzi, kwa sababu unajiona wewe mwenyewe, ila tunaongea yale ambayo ni ya ukweli. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba rangi zingine zote hazikuwa kwenye utaratibu wa kuwepo katika hali inayoonekana. Yaani rangi zingine zimekuja kwa sababu ya anguko tu. Hili lieleweke vizuri. Na sehemu zote ambazo mtu mweusi yupo nyumbani kwake, uwe Ulaya, uwe Marekani, uwe Asia, uwe Oceania, uwe Afrika, kama jinsi wanavyoita Afrika, uko nyumbani kwako, kwa sababu dunia hii udongo wote ulipewa ni baba yako, babu yako ambaye ni mtu wa kwanza mweusi alipewa na uzao wake wote. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza zaidi sana, unaona mweusi anaenda sehemu fulani, anaenda Marekani, anamwambia haya, nendeni kwenu, kwetu sisi tuko nyumbani kwetu, nyinyi ndio mnatakiwa kutafuta kwenu ni wapi. Lakini hili watu weusi hawawezi wakapenya sasa hivi, ila ni swala la muda tu. Walio wengi weusi watapenya hili na wataelewa ni nini ambacho tunamaanisha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo. Watu weusi, ndugu zangu, simameni. Kusimama ni katika ufahamu, sio kusimama kupigana. Hatuna haja ya kulipiza kisasi sisi, maana kisasi ni roho za agizo kula vitu. Kaka zetu wa kiroho wako katika shughuli, hamuoni shughuli ambazo zinaendelea. Watu wako tu wanapiga piga ngoma tu digiri digiri, hawajui dunia inaenda namna gani. Mudima bekokiseti, roho wa adhabu tayari yuko kazini, hamwezi mkaona, hamwezi mkaona chochote. Lakini sisi ambao tuko katika siri tunaelezwa na tunaambiwa ni nini ambacho kinaendelea muda huu ambao tunaongea hapa. Wengine wako hapo tu, oh, Yesu ameniokoa. Amekuokoa kwa kitu gani? Hao majambazi ambao wameleta, wameua mababu zetu, wametuletea hizo dini. Wazee wetu walipigwa, walicharagwa. Ukikataa dini unapigwa, unauawa, unakubali. Alafu unaenda kuzamishwa ndani ya maji kwamba umebatizwa, alafu unapewa na jina la wazungu, unapoteza asili yako, unapotea. Na watu wanapokuja kuongelea kwamba bwana, muangalieni vizuri hizo dini, muangalie vizuri, haziko sawa, hazikuja kwa ajili ya mema kwetu. Ah, nendeni kwa nyinyi wapinga Kristo. Ah, ninyi ni antichrist. Sisi ni wapinga Yesu, sio wapinga Kristo. Kristo yupo, alikuwa mweusi na sio mzungu, sio mada. Tuko katika Pongise. Pongise, kipengele cha kwanza, maono kuhusu uwepo wa Pongise. Yaani wanapenda kuambia kwamba kabla Pongise hajazaliwa, Moto ambaye ni mtu wa kwanza mweusi aliona mwanaye ambaye ni Pongise katika maono kabla hajamzaa. Ndio maana kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza aiza mstari wa 249 hadi 263 nasema, mimi Moto niliona katika maono ambayo yanajumuisha kupenya, kuna mabano, yani kuona, tunafunga mabano kwa macho ya roho, roho wa usanifu ambao wanasema mkifaransa architecture au architecte, architecture, roho wa usanifu anayehamasisha katika enzi ya mbali yule ambaye atakuwa mwanangu anayejulikana kwa jina la Pongise. Maanake ni nini? Yaani Moto aliona katika maono kwamba kuna roho wa usanifu ambaye anamwanzisha aiza anamwamsisha kuhamasisha kumrazi mwanaye ambaye atazaliwa ambaye ni Pongise kuhusiana na swala la nini, mambo ya ujenzi, mambo kama hayo tutaenda kuona baadaye. Kwa hiyo Moto tayari alikuwa tayari ameshaona mwanaye yuko namna gani, hatakuwa namna gani, tayari ni maono ambaye alikuwa anayo. Alafu anaendelea kusema ilitokea muda fulani baadaye kwamba Muto ambaye wataita Eva, Eu, Awa, Hawat, lakini jina lake ni Muto, alikuwa mweusi pia, aliungana kimwili, kuna mabano, uamsho wa hamu ya ngono, tunafunga mabano, na kujamiana na mimi Moto, kwa sababu ni Moto anayeelezea wakati huu kwa lengo la makubaliano ya pamoja ambayo ni kuanza mchakato wa uzirishi wa hesabu inayojulikana. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba yaani mnaposoma Biblia za kisasa Watakapoongelea kuhusiana na Adamu na Eva, mtafikiri kwamba yani hawakuwa hata wanafanya hata tendo la ndoa. Ni kama vile ni wakati ambapo wakafanya tendo la ndoa wakazaa Kaini, wakafanya tendo la ndoa sijui Abeli akatokea, wakafanya tendo la ndoa yani huyu mwingine Seti baadaye akatokea. Lakini hapa ndani ya Carlton James wanapenda kuonyesha kwamba yani tendo la ndoa sio kwamba walikuwa wakalifanya kwa sababu ya kuzaa tu, yani walianza kwanza kufanya tendo la ndoa mara kwa mara kama kawaida, alafu sasa wakaamua sasa tuanze sasa kuzaa watoto wetu sasa, ili kwamba tupate kuzirisha hesabu inayojulikana. Hapo ndipo wakafanya uamuzi sasa wa kuanza sasa kuzaa, lakini tendo la ndoa walikuwa wanafanya kama kawaida, kwa sababu ni kitu ambacho waliruhusiwa mapema, sio kwamba ni dhambi ni kitu yani, tendo la ndoa liliruhusiwa kabla ya anguko. Mnaelewa hicho kitu? Na ndio maana watu wanajiuliza ni kwa nini dhambi ya uzinzi iko hivi na hivi, mbona watu wanashindwa kufanya hivi? Ni mambo ya kiroho zaidi, watu wanaweza kuvamia vitu ambavyo si vya kwao. Mnaelewa ndugu zangu? Hiyo sio mada. Kwa hiyo wanakuambia kwamba mtu anasema hapa na kujamiana na mimi mtu wakati huu kwa lengo la makubaliano ya pamoja ambayo ni kuanza mchakato wa udhihirisho wa hesabu inayojulikana. Kipengele cha pili kinamhusu sasa Pungise mwenyewe. Kipindi fulani baadaye, Muto alipata mimba ya mapacha na muda fulani baadaye alijifungua mwanaume mdogo mweusi, kuna mabano, kundi la kwanza la damu safi. Unaona eh? Kundi la kwanza la damu safi. Ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba kwa sababu hawaelewi maandiko yanasema namna gani, wataandika kwamba Mungu alitaka kwamba watu wote watoke katika damu moja. No, wanaposema kwamba watu wote watoke katika damu moja, mnafikiri wanaongelea ulimwengu mzima? Hawaongelei dunia mzima, hizo ulimwengu mzima. Kipindi fulani baadaye Muto alipata mimba ya mapacha na muda fulani baadaye alijifungua mwanaume mdogo mweusi, kuna mabano, kundi la kwanza la damu safi, tunafunga mabano, kwa mfano wetu. Wakati wa kujifungua, Muto alianza kuhisi uchungu katika ufahamu wa kosa lake. Huu uchungu sio uchungu wa sukuma no, sio hivyo. Hakupata huu uchungu yeye, hapana. Msikilize vizuri, mtaenda kuelewa, kwa sababu alijifungua kwa mateso makubwa. Tunaposema mateso makubwa, wengine wanasema alikuwa anatabika, sukuma, moto yuko pale na sukuma. No, sio hivyo, mtaenda kuelewa. Maumivu haya ni maumivu ya fahamu ya pamoja ya wale wa hali inayoonekana wakati wa anguko. Maana yake ni nini? Ndani ya Biblia za kisasa mtasikia wa huyo wanayeita Yahweh Elohim El Shaddai anasema kwamba kwa sababu Eva alitenda dhambi, hivyo ataongeza, sikilizeni, hivyo ataongeza uchungu wa kuzaa kwake. Yaani wakati atakapozaa, yani ataongeza uchungu. Na wanaposema kwamba ataongeza uchungu, yani ni kama vile mantiki ya waandishi wa Biblia ilipenda kusema kwamba yani wao wako paradiso, bustanini, wako katika paradiso, Adamu na Eva, hakuna ubaya wowote, hakuna maumivu, hakuna shida. Sasa Yahweh atakuja kumwambia Eva kwamba kwa sababu ametenda dhambi, kwa sababu ametenda kosa, kwa hiyo ataongeza uchungu wa kuzaa kwake. Neno tu kuongeza, maana yake kulikuwa uchungu ambao angelikuwa akiupata ikiwa hata kama asingelianguka. Hivi mnasikia vizuri? Lakini kwa sababu ameanguka, ule uchungu ambao ulikuwa labda ni ndogo, sasa atauongeza sasa. Hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba watu walio ndani ya paradiso ambapo hakuna mabaya, hakuna nini, yaani mtu ambayo ni Eva asingelitenda dhambi, yaani angezaa tu kwa uchungu, lakini usingelikuwa uchungu sana kama uchungu ambao ataupata baada ya anguko. Hili linaweza likapita namna gani wakati mtu yuko katika paradiso, katika Edeni, bustani, anatulia, hakuna mabaya, hakuna nini, lakini mtu anaanza kuzaa kwa uchungu.
Ingawa si uchungu sana, ni maana yake ni kitu gani? Hiyo sio paradiso tena hiyo, ikiwa unahisi uchungu wakati wa kuzaa na hauko katika anguko, hayo ni matatizo. Bali mtu hapa sio kwamba atazaa kwa uchungu wakati mtoto anapotoka, hapana. Yaani wanawaambia kwamba maumivu hayo yanaashiria, yaani maumivu ambayo uumbaji, yaani wakati wa anguko uumbaji ulipata. Hivi sijui kama mnaelewa, yaani kuhusiana na hali inayoonekana dunia, wakati ambapo wanapozaa, yaani kutajizirisha hali ya maumivu ambayo dunia iliipata wakati ambapo mto mwanamke alipotenda kosa. Ndio maana tukasoma namna gani wakati wa kujifungua mto alianza kuhisi uchungu katika ufahamu wa kosa lake, ufahamu wa kosa lake, kwa sababu alijifungua kwa mateso makubwa sana. Yaani alionyesha uchungu wakati wa mpasuko kutokana na kosa. Mnasikia sasa? Maumivu haya ni maumivu ya fahamu ya pamoja ya wale wa hali inayoonekana wakati wa anguko. Kisha mto akatangaza na kusema kwa msaada wa moto. Ni kweli, kwa sababu moto alikuwa hapo na yeye ndio alimpatia ujauzito. Kwa msaada wa moto na uingiliaji kati wa roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana, kulingana na asili yangu, nimetoa na kuunda uwai wa mwanaume mdogo mweusi wa ajabu, kanuni ya kiakili ya kihini kabisa. Mimi Moto nilimpa jina la Pongise, yani Moto akampa jina la Pongise. Kuna mabano sasa, atatuelezea maana ya jina la Pongise, maana yake ni nini? Kukarabati, ujenzi, urekebishaji, kuzaliwa upya. Yaani kwa sababu kuna mambo ambayo yaliharibika wakati walipotenda kosa. Kwa hiyo sasa ni mtoto ambaye anakuja ili kurekebisha yale ambayo yalikuwa yameharibika. Baada ya siku 8 zinazojulikana katika hali inayoonekana, mimi Moto nilitahiri ngozi ya govi lake, ndio akamtahiri. Kipengele cha tatu, Mboji Ngodiba, dada pacha wa Pongise. Huyo sasa ndio dada pacha wa Pongise ambaye unaweza ukamuita Mboji aiza Ngodiba, ndio dada pacha wa Pongise. Muda mchache baada ya kuzaliwa kwa Pongise, Muto pia alijifungua msichana mrembo mdogo mweusi, kuna mabano, kundi la kwanza la damu safi, tunafunga mabano, pacha wa Pongise, chini ya usimamizi wangu ambaye ni Moto. Muto alimpa jina la Mboji, kuna mkato, Ngodiba, ambalo watakupatia sasa maana ya Ngodiba ndani ya mabano, ua lenye unyevunyevu, kuna mkato, mwanzo, kuna mkato, kuanguliwa, kuna mkato, kuzaliwa, kuna mkato, mwonekano. Hiyo ndio maana yake ya jina hilo la Ngodiba. Wakati wa kuzaliwa kwa Ngodiba, roho inayojulikana kwa jina la Dibangane ilitokea ghafla. Hii roho ambayo inaitwa kwa jina la Dibangane, nyote mnajua kwamba kuna roho ambayo yeye Dibangane na kuna Biedi. Mnaona? Ni wao ndio wanaoficha siri, kwa sababu ni roho hao mbili ambao walitokea tena Dubise wakati wakaenda kumsafirisha kuangalia mambo. Dubise ikiwa aliona mahono zaidi ni Dibangane na Biedi. Hizo ndio roho za agizo kula vitu ambazo zilimpeleka. Sasa wakati ambapo huyu binti, yani pacha wa Pongise alipozaliwa, yani Dibangane ambaye ni roho huyu wa agizo kula vitu akajitokeza ghafla. Alijitokeza ghafla katika lengo gani? He. Alijitokeza ghafla ili kupata kuficha siri inayohusiana na binti huyu ambaye ni pacha wa Pongise. Yaani alificha siri, yaani alijidhihirisha ili kwamba kuwepo siri kuhusiana na uwepo wa dada pacha wa Pongise kwa wale ambao watakuja huko baadaye. Na ndio maana ndani ya Biblia za kisasa hawakuandika kwamba Kaini alikuwa na pacha, aza alizaliwa na pacha wake wa kike. Haikuandikwa kwa sababu walifichwa hilo. Mara watafikiri kwamba labda Kaini na Abeli walikuwa mapacha hivi, wengine watasema hivi, lakini hawatagusia kwamba Kaini alikuwa na pacha wa kike. Hawawezi, kwa sababu hiyo siri walifichwa na Dibangane. Na ndio maana kuna mkanganyiko ajabu, hawajui mke wa Kaini alitoka wapi, hawajui. Wengine wakati huo sasa ndio tunaanza kusikia wanaojiita wachungaji wa uongo, nao pia wanaanza kusema kwamba yo mke wa Kaini alikuwa ni dada yake, alikuwa dada yake wa tangu lini? Mtuambie alizaliwa lini? Unajua hapo zamani hawakuwa wanaheshimu wanawake, ndio maana hawakuandika zaidi sana kwamba Kaini amezaliwa alikuwa na pacha wake. Hawakuwa wanaheshimu wanawake, ndio maana hawakuandika. Yaani unapenda kumaanisha kwamba wale waandishi wa Biblia yani walikuwa na roho mbaya ya kumthamini mwanamke, kumwona kwamba hafai, na hao ndio watakaoleta maandiko ambayo yatawaokoa nyinyi, ambao wanaona wanawake hawastahili, hawafai, wanawaacha. Na nyinyi mnakuja mnasoma, mnasema kwamba yes, tutaenda mbinguni. N'importe quoi. Hamuoni kwamba ni vitu ambavyo vinaumiza? Ikiwa nyinyi mnaamini kwamba kweli alizaliwa pamoja na Kaini na kwamba hawakuandika kwa sababu walikuwa wanawadharau wanawake kipindi hicho, ina maana kwamba Biblia yote yenyewe inamdharau mwanamke. Na ikiwa Biblia inamdharau mwanamke, hicho sio kitabu halali ambacho kinaweza kikaokoa mtu, kwa sababu ukweli ni kwamba hautakiwi kumdharau yeyote. Sasa hao mtasema kwamba waliongozwa na Roho Mtakatifu ili kuandika hayo maandiko ambayo yako ndani ya Biblia. Ikiwa mnajitetea kwa namna hiyo, nawaambia kwamba mnaweza mkajitetea kwa namna yoyote ile, kwa upande ambao mtaenda tutawashika tu. Maana wengine kwa sasa hivi ndio nasema wanaanza kuongea hili ambalo nimeongea hapa ili kutetea kile ambacho wameona kwamba hii hakuna tutaongea namna gani. Ina maana kulikuwa watu wengine sasa ili kwamba Kaini apate huyo mke huko, unaona? Na ndio maana waambie hata mchukue mfanye namna gani. Wengine watasema kwamba ya alioa dada yake ambaye alizaliwa baada ya nani ya Seti. Nawaambia huu ni uongo mtupu tena, kwa sababu wakati ambapo Pongisi ambao wataita Kaini ndani ya Biblia za kisasa alipokimbizwa, alipofukuzwa, Seti alikuwa bado hajazaliwa. Alipooa mwanamke na kuanza kuzaa naye, Seti alikuwa bado hajazaliwa. Mnasikia hivyo? Kwa hiyo haiwezekani kusema kwamba alioa binti mwanamke, yani dada yake ambaye alizaliwa baada ya nani ya Seti, wakati Seti mwenyewe kabla hajazaliwa Kaini alikuwa tayari ameshakuwa na mke, alikuwa tayari ameshazaa. Unaona? Ndio maana mkienda wapi, sehemu zote ambazo mtaenda tutawashika, kwa sababu uongo una mwisho wake, ni njia fupi kabisa uongo. Watu wanaweza wakakaa miaka na miaka wanaweka watu katika ujinga, lakini ukweli ukishuka, unashuka na unaumiza kweli kweli, na hiyo itasambaratisha kabisa watu. Mimi nawaambia, kwa sababu ukweli hauna mzaa, kwa sababu ukweli ni panga lenye makali kuwili. Ikishuka watu wanaoumia, wengine watafikiri labda wanaweza wakachukua kitu wamalize mtu ambaye anaongea hapo. Usisubutu eh? Usisubutu na isingie akilini mwako hata siku moja, maana haya tunayoyaongea hapa, hakuna mtu, hakuna kiumbe chochote kile ambacho kinaweza ikazuia haya tunayoyafanya. Wewe ni nani? Subutu, maana kila kitu kimemalizika. Umeshaona mto unashuka hivi sasa, wewe unapenda kupanda juu ili kwamba uzuie maji yasishuke, unapelekwa na maji moja kwa moja. Unaelewa hilo? Alina akili na apate kufahamu vizuri. Wakati wa kuzaliwa kwa Ngodiba, roho inayojulikana kwa jina la Dibangane ilitokea ghafla. Ndio maana nikamwambia kwamba ndio maana siri ilifichwa kwa hao wanaojiita wana Biblia, waandishi wa Biblia hawakujua chochote kapu, kwa sababu Dibangane ajitokeza akaficha siri kuhusiana hiyo. Mnaona eh? Lakini kuhusiana na hao wanaojiita Waislamu Hao tu ndio wanasema kwamba Kaini alikuwa na dada pacha na Abeli pia alikuwa na dada pacha, na kwamba Kaini alioa dada pacha wa Abeli na Abeli akaoa dada pacha wa Kaini, na kama gisi wanavyoongea kwamba na hapo ndio kulikuja matatizo yao, sijui ya kuuana kuhusiana na wanawake, vitu kama hivyo. Nao wanaongea hivyo, huu ni upuuzi pia, sio hivyo. Kipengele cha nne, siri kuhusu kuzaliwa kwa Pongise. Siri kuhusu kuzaliwa kwa Pongise. Wakati wa kuzaliwa kwa Pongise, angahewa ikawa nzito, wanyama waliokuwa karibu waliogopa. Ishara kubwa ilionekana katika ulimwengu, na tazama, ilikuwa ukuu maarufu mashuhuri. Kulikuwa na dhoruba kubwa sana, na bahari ikafanya ghasia nyingi, na mudima madiba ibaidi, yani roho wa maji ya kwanza. Kuna maji ya kwanza alionekana, aza maji ya awali. Kwa hiyo hapa nikupenda kuambia kwamba Pongise alikuwa kiumbe cha kipekee. Namwambia kiumbe cha kipekee. Walichukua historia yake wakabadilisha, wakabadilisha, wanasema kwamba wao sijui alikuwa mtu mbaya sana, aliua ndugu yake Abeli kwa sababu ya wivu. Ni Muledi peke yake mzaliwa wa pili ndiye aliyetufunulia kwa nini Kaini aliua mdogo wake. Kwa nini alimuua mdogo wake? Hakuna yeyote yule ambaye alitupatia ufafanuzi wa kwa nini Kaini aliua Abeli. Maana wao wanasema kwamba Kaini aliua Abeli kwa sababu Kaini alikuwa na wivu na mdogo wake, kwa sababu yeye alienda kutoa sadaka ambayo ilikuwa ni mbovu. Wengine wanasema sijui alikuwa ni matunda ambayo yameoza, lakini mwenzake ambaye ni Abeli akaenda akachukua mwana kondoo akachinja, halafu sadaka yake ikaenda mbinguni, harufu ikaingia ndani ya mapua ya Yehova Elohim El Shaddai, akanusa akasema ni nzuri. Ya Kaini akakataa kabisa, kwamba sasa hiyo uwivu, ndipo sasa Kaini akaja akamuua Abeli. Na historia sio hivyo eh? Historia sio hivyo. Hizo ni takataka hizo ambazo wanatudanganya. Tulikaa humo muda wa kutosha. Kaini mbaya, Kaini mtu muuaji, yeye ndio mtu wa kwanza kumwaga damu duniani. Kaini sio wa kwanza kumwaga damu duniani hata kidogo. Kaini sio mtu wa kwanza kumwaga damu duniani hapa. Mtu wa kwanza kumwaga damu duniani ni Abeli, kwa sababu Abeli aliua mwanakondoo akamwaga damu, na kipindi hicho wanyama wote walikuwa wakizungumza na watu wote walikuwa wakizungumza lugha hii moja. Yaani ikiwa Abeli ataongea jambo, naye pia atasema jambo sana, ingawa haikuwa Kiswahili. Mnaelewa eh? Kwa hiyo walikuwa kama vile wanafamilia tu, kwa sababu wote walikuwa na lugha moja, na mnapokuwa na lugha moja mko karibu sana, yani familia hivi. Mnaelewa vizuri? Sio mwanakondoo ambaye mnaona kwa wakati huu ambapo mnaona kama mwanakondoo kako pale kanafanya be be be. No, hapa tunaongelea wanakondoo ambao walikuwa wakizungumza lugha ya watu, ya mtu, kwa sababu ilikuwa ni lugha moja. Mnaelewa? Sasa mfikirie hata nyinyi pia katika akili zenu, unachukua kiumbe ambacho kina ufahamu, ambacho kinaweza ikafanya mazungumzo na wewe, mnacheza, mnafurahia pamoja, unakichukua, unachukua kisu, unaweka hapa. Unafikiri hicho kiumbe nacho pia hakitaongea? Mwanakondoo mnafikiri hakuzungumza, hakulia, hakusikia maumivu, hakusema kwamba kwa nini unaniua nani Abeli, kwa mujibu wa Biblia, kwa nini umeniua? Nafanya kitu gani? Nilikufanyia kitu gani? Ah, nitakuchinja, nitakutoa sadaka kwa Yehova, Yehova Elohim El Shaddai. Labda haikuandikwa kwamba imeandikwa, lakini vilikuwa viumbe ambavyo vinaongea, wanazungumza lugha moja. Sasa cha kushangaza, Kaini yeye ameleta mazao ya nani ya shamba, anampatia Yehova. Yehova anaruka futi, anakataa. Abeli ambaye amechukua mwanakondoo ambaye hana tatizo na yeye, anamchinja, anamchinja, anamuua. Huyu mwanakondoo alikuwa na ndugu zake, alikuwa na dada zake, alikuwa na kaka zake, alikuwa na baba mama, alikuwa na wazazi. Mnafikiri baada ya kuchinja wazazi wake walisikia namna gani? Waliongea namna gani? Labda walikujia Adamu na kumwambia hivi, kwa nini mtoto wenu ameua mtoto wetu, alimfanyia kitu gani? Hivi msifikiri kwamba wanyama wa zamani ni hao mnaowaona mbuzi, be, ng'ombe, muu na wengine no, eh? Hilo muwe mfanye angalisho sana. Kwa hiyo walikuwa na wazazi pia. Abeli amefanya kitendo cha ajabu. Me Kaini akaingia katika fikra ya kusema hili haliwezekani, ni namna gani huyu mtu mdogo yangu ambaye ameua kiumbe ambacho hakina hatia anaenda kumtolea Mwenyezi Mungu, huyu Mungu anakubali, na mimi nimetoa nani mazao ya shamba, anakataa. Huyu mnyama ambaye ameua alimfanyia kitu gani? Ndipo Kaini sasa akaingia katika hasira ili kulipiza kisasi, kwa sababu kutetea mnyama aliyeuawa, mwanakondoo ambaye Abeli aliua. Ndio maana Kaini aliingia ili kumuua. Na ndani ya Biblia za kisasa imesemekana kuna sheria ambayo inasema kwamba avujaye damu, atakayemwaga damu, damu yake pia itamwagwa. Kwa hiyo aliingia katika hali hiyo ya kulipiza kisasi, lakini kikawaida sio yeye angelifanya hivyo. Hilo ndio kosa la Kaini. Kweli alikuwa na haki ya kusema kwamba lazima haki ya huyu mnyama ipate kufanyika, kutendeka. Alikuwa na haki, lakini sio yeye wa kufanya hivyo. Mnaelewa sasa? Hichi ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa sasa. Kwa hiyo Abeli ndiye mtu wa kwanza kumwaga damu, maana aliua mwana kondoo asiye na hatia yoyote. Na Mwenyezi Mungu naye kwamba Yawe alifurahi tu tambiko ya Abeli, alifurahia sadaka ya Abeli, akafurahia kabisa ya Kaini, hata kuangalia hakuangalia, hakujali hata. Sasa huyu mnayeita kwamba Yesu naye pia atakuja, na ndio maana mtaona kwamba huyu ni mwongo kabisa. Kweli ndugu zangu, tulikuwa tumedanganywa kweli kweli. Huyu anayeitwa Yesu anakuja, wanamwandikia, wanaandika ndani ya Biblia ya kisasa kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 mstari wa 5 hadi 6. Ndio maana Kristo alipokuja, aidha Yesu alipokuja, alipokuwa anakuja ulimwenguni, alimwambia Mungu, hukutaka tambiko wala sadaka, lakini umenitayarishia mwili. N'importe quoi. Mungu hakutaka sadaka wapi? Hakutaka sadaka wapi? Hakutaka tambiko wapi? Huyu ndio mkombozi ambaye amekuja, huyu ndio wanaita Yesu kwamba anakuja kuokoa. Tumetoka kusoma hapa kwamba alifurahia tambiko, alifurahia sadaka ya Abeli, alifurahia sadaka ya Abeli, ya Kaini akaichukia. Huyu Yesu anakuja kusema kwamba Mungu wakati alipomtuma huku duniani alimwambia kwamba hakutaka tambiko wala sadaka. Huu ni uongo mtupu. Wakati tumeona sadaka tayari ambaye ameipokea, ambaye ameifurahia. Sio yeye tena huyu ambaye alikuwa tayari ameshaanza kumwambia Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo sura yake 22 kwamba Abrahamu, nitolee mwanao pekee. Abrahamu alikuwa tayari ameshakuwa na kisu, anataka kumchinja mwanaye ambaye ni Isaka. Huyo Mungu kwa sababu anaona kwamba alikuwa anapenda kujua kama Abrahamu anampenda. Hatuko watoto tena, hatuko katika hizo katuni ambazo walikuwa wanatuelezea. Mungu anaona kwamba no, hey, haina hata mantiki. Anatuma malaika anamwambia nao ilikuwa prank. Acha kumua, ilikuwa prank. Ah, kumbe kweli kweli unampenda Mungu. N'importe quoi. Tulikaa katika huu ujinga, tukaendelea katika huu ujinga, na hadi muda huu ndugu zetu wengine bado wangali tu humu ndingi ndingi. Unaweza ukamwambia haya na ukaona kwamba huu hauko sawa. Fikiria, tumia hata busara tu. Sasa huyu Yesu atakuja namna gani kusema kwamba oh, Mungu alimwambia kwamba hakuwahi kutaka sadaka wala tambiko, amemtarajia sijui mwili. Na mstari wa 6, sadaka za kuteketezwa na za kondoo za kuondoa dhambi hazikupendezi. Hazimpendezi wapi? Wewe haumjui sasa unamsikia huyo Mungu? Sadaka za kuteketezwa hazimfurahishi. Mnafikiri kitu gani? Angalia kina Haruni hawa, Haruni wa Musa ndani ya Biblia za kisasa, wachao jinsi walivyokuwa wakifanya. Wanyama mbuzi wengine ambao wataondolea dhambi za watu, mmoja anaenda kwa Azazeli na mwingine anaenda kwa Mwenyezi Mungu. Haya yote hamuoni? Tambiko ambazo zimefanyiwa, Mungu anafurahia. Alafu huyu anakuja kutetea kwamba oh, Mungu alisema kwamba hayo vyote me. Huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu n'importe quoi. Huyu Yesu mwenyewe mwongo mtupu, na ndio maana hajawahi kuwepo. Ni historia ya Kristo wa kweli ambaye alikuwa mweusi, walichukua wakaanza kubadilisha, wakaunda hicho walichokiunda, wakaweka hapo.
Kwamba ni weusi, hawana hata akili, hawatakuwa na muda wa kuchunguza. Wao wakisikia tu Mungu amesema basi watakubali, ba tuwawekee hapo huu, na wanacheka, meno yamehoza, wanafanya mambo yao kule, wanaandika hawajui chochote wanakunywa kawa, wanakunywa kawa, hata kuosha hata meno hawaoshi, uchafu wote, sijui pombe wanakunywa, alafu wanawaandikia, wanasukuma huku, mnakuja kusoma hivi na nyinyi mnasema "Ah, Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu. Oh, Biblia ni neno la Mungu." N'importe quoi. Hamna tahibu. Tunarudi katika kitabu hiki cha Kalata Ndimsi, mstari wa 255 nasema, wakati wa kuzaliwa kwa Pongise, angahewa ikawa nzito, wanyama waliokuwa karibu waliogopa. Ishara kubwa ilionekana katika ulimwengu, na tazama, ilikuwa ukuu maarufu mashuhuri. Kulikuwa na dhoruba kubwa sana, na bahari ikafanya ghasia nyingi, na Mjima Madiba Ibadi, yani roho wa maji ya kwanza, alionekana. Muto alinitazama mimi, yani anayesema hapa ni Muto, kisha akakumbuka unabii ambao Mutatidi alikuwa amempelekea wakati wa anguko lake. Kipengele cha tano, Pongise na Ngodiba. Pongise na Ngodiba walikuwa, yani kukua. Pongise akawa imara zaidi na zaidi, mwenye nguvu na mwenye uweza kiroho. Ngodiba pia akawa mwenye nguvu na mwenye uweza kiroho. Alijaliwa uzuri wa ajabu kuanzia unyayo hadi juu ya kichwa. Hakuwa na kasoro yoyote ya mwili. Ilikuwa hivyo hivyo kwa Pongise. Ngodiba alikuwa mkamilifu katika uzuri, kwa uzuri kiasi kwamba alipendeza kuona. Ndiye anabaki na anabaki, ndiye na anabaki kuwa mwanamke mrembo mzuri zaidi baada ya Muto. Kwa hiyo hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza akasema kwamba ana uzuri kuliko huyu isipokuwa Muto ambaye ni mama yake. Muto na mimi tulianzisha Pongise na Ngodiba. Hapa kote mambo yanaendelea, Mundiwe hajazaliwa ambao wataita Abeli. Macho ya roho ya Pongise yakafunguka pamoja na yale ya Ngodiba, na wakaanza kuviona viumbe vya kiroho. Baadhi ya roho za agizo kuu la vitu zilifundisha siri ya kosmolojia na nishati safi kwa Pongise. Ilikuwa hivyo hivyo kwa Ngodiba. Wao, yani kuna mabano, roho wa usanifu kwanza, tunafunga mabano. Pia walifundisha Pongise fumbo la ujenzi mkuu, sayansi na maarifa ambayo hayapo tena katika ulimwengu huu. Wao wazungu wanajua kujenga. Hizo ni karatasi ambazo wanatoa, ni documentary, document ambazo wanatoka wase, wanatoa Afrika. Ndio maana mnaona wanafanya hivi. Ujenzi ni mtu mweusi, ikiwa mjui siri, na mkiambiwa hivi wengine hawaelewi. Ha, mbona wao wako na kesa kuliko nani? Mambo ambayo wanafanya ni mambo yetu ambayo walihibahiba wakabadilisha, wakasema kwamba teknolojia hii ni ya kwao. Hicho kitu Joki alikisema katika kitabu cha Kudumane sura yake ya 30, watachukua teknolojia yetu kwamba itakuwa ya kwao, na ndivyo tunavyoona. Wao wana teknolojia gani? Ni mambo yetu ambayo wanafanya kwamba ni ya kwao. Na hata unapoona mweusi anapotengeneza kitu, hata nani wataandika kwa mfano ni mzungu kwamba amefanya hivi, hawata, yani mambo karibu yote ambayo yamefanyika huku kwenye mwanzo mwanzo ni weusi ndio wametengeneza, lakini hawawezi wakawaambia. Sasa ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba Kaini alizaa mtoto na kwamba alijenga mji kabisa na akapatia huu mji kwa jina la mwanaye. Ila humu humu ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba nani Kaini alilaaniwa, aliambiwa kwamba udongo hautakupatia mazao. Ma ikiwa hautampatia mazao, namna gani aliweza kujenga jiji? Hapa tuongelee kijiji, aweza atuongelee nyumba moja mbili tatu, jiji. Na ili kwamba jiji liwepo, kuna sheria, unatakiwa kujua mambo ya ajabu, hisabati, sijui nini, uwe yani usanifu, yani kila kitu, hesabu, yani kila kitu. Sasa watakwambia kwamba Kaini alilaaniwa, akaambiwa kwamba yeye atakuwa mtu wa kutangatanga tu. Atakuwa mtu wa kutangatanga namna gani? Na ndani ya Biblia za kisasa wanakuambia kwamba alijenga jiji, alijenga mji. Atakuwa hana busara, anajenga mji alafu tena anaenda na tangatanga tu, hana sehemu ya kukaa. Atakuwa mtu ambaye hana makao. Hana makao namna gani? Mtu ambaye amejenga jiji.
Kuna historia zingine ambazo mnapochukua ili kwenda kubadilisha inakuja kuwashika moja kwa moja. Namna gani mtu ambaye amepata maarifa ya kujenga mji wake binafsi akapatia jina la mwanaye, sasa yeye huyu anatoka hapo anaenda na tangatanga ili atengatange tena aende wapi tena? Na uongo, uongo ni uongo tu. Pongisi akawa kibadilishaji, yani kuna mabano kirekebishaji cha utaratibu uliowekwa kupitia sehemu ya wazao wake, anayeweka kati. Alielewa kasoro fulani za baada ya anguko katika hali inayoonekana. Aliona kwamba baadhi ya sheria zilichanganywa na kupotoshwa. Ulinganifu wa sheria za hali inayoonekana ulikuwa umeambukizwa na shetani mlima bobero mbaya. Ngodiba pia alielewa kasoro hizi za baada ya anguko katika hali inayoonekana. Hiyo ni sehemu ndogo tu ya historia ya huyu wanayeita Kaini. Nikupenda kuambia kwamba Kaini hata ndani ya Biblia za kisasa kwelikweli ni mtoto wa Adamu na Eva, na Mungu akamwekea alama ili yeyote atakayemuona asipate kumuua. Ndio maana haikuandikwa ndani ya Biblia za kisasa kwamba Kaini alifariki, wala Eva haikuandikwa kwamba alifariki. Mnajua kwa nini Eva naye pia hakuandikwa kwamba amefariki? Ni kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Eva ndiye mama wa walio hai. Sasa ikiwa mama wa walio hai amefariki, watoto wake pia watafariki. Kwa hiyo watakuwa ni, ndio maana Eva haikuandikwa kwamba alifariki, lakini Adamu alifariki. Kaini hakuambiwa kwamba alifariki, lakini Abeli iliandikwa kwamba amefariki. Hmm. Loba anaendelea kujitukuza.